Asome kutoka huku. Governor,
Yeah.
what's so unique in you? Wewe unafanya maendeleo and some other counties
Mm.
Mm.
hazifanyi the same same thing you are doing, kwa sababu ukiangalia the way your county is shining, it's not the same way other counties are shining, and even the money yenye mnapewa is almost the same.
Mm. Mm.
So what's so unique in your leadership and in your development about to other governors so that they can also learn from them, as you are the chair also you have to share with them your ideas?
Mm. Yeah. Yeah. Mm. Unajua ukiwa uwanjani wachezaji ni 11, lakini mpaka tuwe na kapteni na tena tuwe na Messi, mpaka Messi akuwe hapo.
Kweli kweli kweli, na kocha.
Sasa mimi ndio Messi.
Okay.
Yeah.
Okay.
Lakini wote ni wachezaji, tunasaidiana pamoja, si ndio?
Okay.
Lakini mpaka tuwe na mmoja ambao anafanya kazi vile inatakikana.
Ndio anafunga mabao na kutengeneza mabao.
Yeah, ndiye anaitwa Messi, anafunga mabao, anatengeneza mabao, si ndio?
Okay.
So, je, una share hizi ideas zako na magavana wengine kama chama?
Yeah, tunakaa nazo, kila siku tunakaa, tuna mkutano sasa hivi tuna mkutano kila wiki na tunashare mambo mengi. Yeah, unajua kazi yangu ni ya COG ni ku coordination na pia ku share experiences.
Mm. Mm.
Yeah, vile tumeona huyu amefanya vizuri, naambia huyu amefanya, tufanye kama hivyo hivyo hivyo, lakini we cannot force you.
Mm. Mm.
Yeah, kwa sababu wewe ni serikali pia yako, wewe unapanga mpango yako, una priority zako ambazo mpangine si zangu.
Mm.
Yeah.
Wewe ni mwenyekiti wa muungano
Wa councils.
licha ya hayo, kuna ile Lake Belt, Lake Region Economic Bloc.
Yeah. Yeah, Lake Region Economic Bloc. Yeah. Yeah.
Tungependa kujua pia kufikia sasa ni hatua zipi mlizochukua, kwa sababu tangu muungano huu ubuniwe sijui ni nini kinaendelea, mheshimiwa.
Na sasa tulikuwa na shida wakati tulianza hizi economic blocks ni sita katika nchi nzima.
Mm. Ndio. Ndio.
Tuna wale wa Coast, Mount Kenya, North Eastern, tuna Western, hivyo hivyo tuna wale wa Rift Valley wako wanaitwa NOREP.
Ndio. Mm.
Tulianzisha, lakini hatukuwa na sheria ambayo inaweza
Mm. Kuzitawala.
kustawala.
Mm.
Sasa wakati tulitaka kupeleka pesa kutoka kwa macounties kwa hii economic block ikawa shida, hatuna framework.
Mm. Mm. Mm.
Ndio kwa sababu tukakaa na waziri wa ugatuzi na akaja na national policy, eh?
Mm. Mm.
National policy ambayo itapitishwa na cabinet.
Mm.
Hiyo ndio tunangojea, kwa sababu hatuwezi kupeleka pesa kule, na kwa hivyo tulikuwa tumepeleka wafanyakazi kule, tumewatoa, tumewarudisha kwa counties.
Mm. All right.
Sasa hiyo policy ikipita, sasa itakupa mwelekeo ya vile tunaweza kufanya kazi yetu ya economic block, kushirikiana pamoja na vile tunaweza kupeleka pesa kule.
Labda swali langu la mwisho tu ni mafuriko katika kaunti ya Kakamega. Ilikuwa ni moja ya zile kaunti ambazo ziliathirika pakubwa sana na mafuriko. Je, wale wahanga wamepata msaada na wametolewa sehemu ambazo zilikuwa hatari wakahamishiwa maeneo salama?
Yeah, mwaka huu tumekuwa na mafuriko makubwa kabisa tangu 1962.
Mm. Mm.
Haya ndio imekuwa mabaya kwa sababu tumekuwa na watu wengi ambao wameathirika, watu wengi wote, karibu watu 4,000 ambao waliathirika.
Ndio.
Lakini sisi kama kaunti tumeshirikiana na serikali kuu, tumejaribu kupeana pesa ile cash transfer kwa wale ambao wameathirika kwa boma, pesa fulani, na pia tukapeleka blanketi na godoro ili wale ambao hawakuwa na vitu yao imepelekwa.
Ndio. Mm. Mm.
Na pia tuna mpango tuone sasa kama mfuriko wameenda chini, tutawasaidia namna gani kurudi kwao, vile kama ni kujenga manyumba tuwasaidie, na kama walikuwa pia karibu wamejenga karibu na mto, kwa sababu kulingana na sheria inataka ujenge mita 50 kutoka kwa mto, hiyo na shamba la serikali. Tuna watu wengine wanajenga tu pale.
Ndio.
Sasa tuone wanajenga mahali inatakikana.
Ndio.
Hiyo ndio mpango tunazo.
Alright, zimetimia saa 2 dakika 17, msikilizaji, saa za Afrika ya Mashariki. Nataka tumruhusu Gavana Oparanya aweze kuondoka. Labda neno lako la mwisho kwa Wakenya wanaoisikiliza Milele FM kutoka kote nchini, unaweza kuwashauri ama kuwaambia namna gani?
Kwanza nataka nimshukuru nyinyi wote kunikaribisha hapa siku ya leo.
Ndio.
Nina furaha nimekutana na nyinyi.
Ndio.
Pili, ningetaka hii ugonjwa wa corona ni tisho kabisa kwa nchi zetu, na tujipange vile serikali inataka tujipange ili tusiambukizwe ugonjwa wa corona, kwa sababu ni tisho kubwa.
Ndio.
Na unajua ukipata ugonjwa wengine wanafikiria ukienda kwa hospitali serikali itakulipia kwa kuwa mgonjwa wa corona, lakini wewe mwenyewe unaona watu wanaketi hapo, wanakaa hapo kwa miezi kadhaa.
Ndio.
Hata bishop wangu nataka amekuwa mgonjwa, anasema pole kwa miezi mingi na bili iko kule, tutaona vile tutasaidiana. Mwisho nataka wale viongozi wa Western wote tuje pamoja.
Ndio.
Ni mambo ya mgawano, hii huyu anafanya hii, au mimi nilikuwa kiongozi huwezi kurudi nyuma, hii haitasaidia sisi. Tuje pamoja tuone tutasaidiana namna gani.
All right.